Karibu katika Morning Trumpet ya Azam TV. Naitwa Yahya Mohamed, kwa niaba ya timu nzima nasema asante.
Azam TV, burudani kwa wote. Wo, wo, wo. Burudani kwa wote. Azam TV, burudani kwa wote. Yeah. Burudani kwa wote. Azam TV, burudani kwa wote. Wo, boy. Burudani kwa wote. Azam TV, burudani kwa wote. Yeah. Unaangalia Morning Trumpet ya Azam TV kila siku asubuhi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Usikose. One love.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu moja kwa moja katika Live Entertainment. Leo nina msanii wa hip hop, msanii ambaye ameanza kwa muda kidogo mziki huu, naye si mwingine TDX Wangex. Karibu sana TDX.
Asante sana sisi.
Karibu sana TDX.
Asante. Yes.
Naomba uelezee watazamaji TDX ni nani?
Okay. TDX ni brother mmoja kutoka Arusha, ni hip hop artist kutoka miaka 97 mpaka miaka 2000. Ya na single nyingi kwenye TV station ya na album ya video na audio ndio iko njiani sasa hivi. Kwa hiyo TDX ni brother mmoja ambaye alishafanya game kitambo na kuna watu kibao wanamfuata TDX kwa kupitia misingi aliyopita yeye. Kwa hiyo ni brother mkubwa na dogo zangu kibao ambao wanamfuatilia TDX na wanapata mafanikio makubwa kupitia TDX. TDX ni hip hop artist kutoka Arusha na TDX ni anafanya mziki wa maisha. TDX anafanya mziki wa kuelimisha. TDX afanya mziki ambaye hauna misingi. Niko sawa na tuseme ninaweza nikasema kwamba ni game yangu mimi ni kama shule, ni chuo. Kwa hiyo mimi kila line yangu moja na rap inaweza ikafundisha hata yani watu kama elfu kadhaa, yani line moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya ni kama teacher yani. Yeah, yani kama ni teacher kwenye hip hop na kuna wanafunzi ambao wanafundisha kupitia mimi na wengi wanajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, nafahamika kama TDX. Kwa hivyo ni teacher wa hip hop na line zangu nina misingi katika mziki wangu.
Umeanza mziki wa hip hop tangu mwaka 97.
Yes.
Wimbo gani ambao uliweza kusikika na ukakubalika sana na wasikilizaji na mashabiki wako miaka hiyo, na ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 2000 tulitoa ngoma moja inaitwa Mbuguni Mererani. Kwa hiyo kama sisi tulishine Arusha. Kwa hiyo sisi ni masuperstar wa mji wetu Arusha pale. Kwa hiyo tulifanya mziki wetu pale, tukawa tuna majina makubwa na tukajitangaza sana kwa Arusha. Kipindi hicho tukaamua, tumejua kikubwa sisi tunaanzaga nyumbani kwanza kufanya pale game yetu, na watu wengi wakawa wameifeel, tukaja Dar es Salaam. Kuja huku nikaachia ngoma inaitwa Feel Hip Hop. Baada ya kufanya ile Feel Hip Hop ilipendwa na watu wengi, na watu wengi wakawa wamjua TDX kupitia hapo kama Kawa Records kabla haijafa kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja katikati tukatoa ngoma moja na Bakoli ambaye ni crew yetu inaitwa Kizazi Jeuri. Na Bakoli tukatoa ngoma inaitwa Flavor featuring QJ. After hapo nikaja nikatoa ngoma na Mako Chali ambaye pia ilitambulisha watu kibao sana. Kwa hiyo baada ya hapo mpaka sasa hivi na ngoma ambaye ni video nyingi ambaye ni nzuri, lakini na video mbili ambaye inafanya vizuri na watu wengi wanaelewa na wanamtambua zaidi TDX ni nani na kwenye game ni nani. TDX ni mfanyabiashara na biashara gani anafanya. Kwa hiyo ni kupitia hii muziki yangu napata watu wengi, napata Yaani naweza kusema napata biashara kubwa kupitia muziki wangu mimi. Na nafanya biashara na watu wengi wakubwa na wadogo kupitia muziki wangu mimi.
Naomba tupate kionjo kidogo ambacho ni wimbo ambao uliweza kusikika sana katika masikioni mwa watu.
Yo, ukiniona gwaya na usifeel fire, nitakupoteza mbaya kama domokaya, na kama mtaa mbaya wa mavampire, magang killers na wavuta kaya. Nimekulia ghetto ngalimitedi na eso, nimepata mateso ya polisi sio mchezo, mafioso wa kuhaso wala siogopi mzozo, msongamano wa mawazo kwangu ndicho kikwazo. Hiyo ndio hiyo miaka kama kawa. Baada ya hapo nikaja nikatoa ngoma inaitwa Flavor. Baada ya kutoa Flavor nikatoa ngoma sasa hivi sasa ambaye inaitwa Njoo kwa Mjanja, ambaye inafanya vizuri. Nimemwimbia mtoto mzuri wa kike, kwa sababu wanasema hip hop wengi hawapendwi, lakini sasa mimi nimejaribu kufanya hivyo ili wajue kwamba hip hop pia tunapendwa na tunaweza kufanya vitu vizuri. Hiyo ni live ngoma ambayo ilifanyika, tulikuwa tunafanya show. Kwa hiyo katika show kuna watu wengi sana walikuwa tunafanya artist kama 20 hivi. Kwa hiyo mimi nikafanya the best zaidi, na kuna watoto wazuri wakaja kwenye hip hop. Japo wanasemaga hip hop wao hawapendwi, kwa hiyo siku hizi tunafanya maajabu sana, kawa ni noma zaidi. Na hapo kuna track naelezea madawa ya kulevya. Yaani nimedili na unajua artist wengi bana, hasa hip hop nini. Mtu akishaona anapata pata shows nini, zile hela anaingiza kwenye nini? Anaingia kwanza kujidunga, kula plama, kusniff. Kwa hiyo kuna ngoma nimefanya kuhusu hiyo madawa ya kulevya, inaitwa Drug Danger. Instrumental kwenye Chrome, hii ni back in the day. Yaani hiyo nimeongelea ni video inakuja soon hiyo. Kwa hiyo nimeongelea madawa ya kulevya, nimeongelea vitu vingi katika hiyo track pia. Kwa hiyo utaisikia itakapokuwa.
Umeongelea madawa ya kulevya kwa wasanii wanaotumia madawa ya kulevya na wananchi, au umeongelea pia wale wanaoingiza madawa ya kulevya
Nimeongelea wanayetumia artist wetu.
wanaotumia?
Kwa sababu kama mimi naingiza mimi sawa. Sasa bila kunifuata wewe utaingiaje? Mimi sikulazimishi wewe utumie. Kwa hiyo nimeongelea pia wanaingiza nimegusa na wanayetumia. Yaani industry nzima madawa nimeongelea humo ndani.
Unawaambiaje kwa hapa ulipo ukiachia wimbo wako, unawaambiaje wasanii wanaotumia na wananchi wanaotumia madawa ya kulevya na wanaoingiza kwa ujumla vitu haramu?
Mimi labda nianze wanaoingiza. Wanaingiza tujaribu kufikiria jamani. Unajua kuua vizazi vyetu sisi. Hebu tujaribu kufikiria, sawa inakupa kipato. Pia tujaribu kufikiria na wanaobeba pia. Nasikia pia kuna artists wengine wanabeba mizigo hapa wanapeleka sehemu, baadhi ya sehemu. Pia tufikirie hiyo vitu. Tuachane navyo, tujaribu kuwafundisha wadogo zetu wanaokuja na sisi wenyewe tutafikia wapi katika madawa tutakapokuwa tuna sniff. Artist kibao najua marafiki zangu wengine sasa hivi wamelost kupitia drugs. Kwa hiyo drugs ni bad. Wanayetumia pia tujaribu kuacha bana. Mbona mtu anaacha pombe? Mbona mtu anaacha kitu? Kwani kuacha hii kitu, mimi najua marafiki zangu baadhi wameacha na wengine wanatumia. Nyinyi mnaitumia, jaribuni kuacha bana ndugu zangu. Na tuko pamoja street moja tunafahamiana. Tujaribu kuacha na wanaingiza pia. Najaribu kuwakemea tuache hii mambo. Drugs danger.
TDX anakuambia tuache hizo mambo. Mtazamaji, kabla hatuja kwenda kuona video ya TDX inayokwenda kwa jina la Jina Langu Halipotei, au kama tutapata ya Njoo kwa Mjanja, nikuulize swali la mwisho kidogo kabla hatujaenda kwenye video. Kwa nini umepotea sana katika game la mziki mpaka ndio umekuja kuibuka hivi karibuni?
Yeah, sijapotea. Kila siku natoa kitu na tunasema kikubwa zaidi industry nyingi sana inatubania. Hususan sisi wasema ukweli. Unajua hata kama ni mtu unasema, ndio maana hata walokole kwa sababu wanaongea ukweli yani. Yaani muumini ni ngumu muumini kumuelewa mtu anaongea ukweli, lakini kudanganya wewe ni rahisi. Kwa hiyo sisi tunafanya muziki wa ukweli, hip hop ni maisha ya ukweli, unamuelezea mtu ukweli. Sasa ukienda mahali, ah, huyu mbona anaongea hivi bana. Kwa hiyo hatupati nini? Yaani kuna baadhi ya media kweli, sikufiche dadangu, inatubania sana. Na muziki wa ukweli haufanyi vizuri kama muziki wa uongo. Kwa hiyo hip hop ni maisha yale ya ukweli kabisa bana, dada hivi na hivi na hivi na hivi, acha hivi na hivi. Sasa ni ngumu wewe kunielewa, mbona ananiambia hivi mimi nisivae kimini? Huyu jamaa vipi? Kwa hiyo nikikwambia da umependeza na kimini chako au umevaa hivi, kwa hiyo unaonekana ndo best, afu ndo utanipenda mimi, dada kaka bana hivi. Lakini nikwambia ukweli hivi ni mbaya, usivae hivi, usivae uchi. Sasa hiyo inakuwaga ni ngumu kwa sisi kubeba, kwa sababu sisi tunaongea ile reality na ni maisha yetu ni ile ya ukweli kabisa. Tukizungumzia hata yani vitu vingi, yani hizi tuzo pia wanapewa. Unajua kuna watu ambao wanatakiwa wapewe tuzo, kama ni hip hop ni hip hop, kuna rap rap. Sasa watu unaweza kupewa hip hop wakaacha rap, wakapewa rap wakaacha hip hop. Sasa alafu anatangaza pale ni hip hop artist kachukua.
Kuna utofauti gani wa rap na hip hop?
Sawa, yani hip hop ni maisha sasa. Sasa ile rap ndo yani mimi si ndo ni hip hop. Sawa. Sasa ili nipate hela na rap. Sawa. Sasa katika kurap ndio inabidi sasa hiyo rap yangu iko vipi? Naeleza nini? Kwa sababu kama kurap kila mtu anapaka bolingo ana rap bana.
Sasa ile rap yangu inaelezea nini? Maisha ni hip hop. Sasa mimi ni muone sasa mimi katika maisha yangu nifanye biashara, naingia kwenye rap. Sasa nita rap nitaongea nini? Kwa hiyo kile ndo tofauti ya hip hop na rap. Kwa hiyo rap ni watu wengi wanafanya rap, lakini hip hop ni maisha. Kwa hiyo tofauti ya rap na tofauti ya hip hop ni hiyo uchanaji wao na maelezo yao ndani. Lakini hiyo hiyo hip hop ndio imezaa rap.
Umeongelea vitu vingi sana, lakini umeongelea zaidi kwamba mnabaniwa, wasanii wengi wanabaniwa, na ndio kwamba hukukaa kimya, ila ni kwamba vyombo vya habari, media haziwapi kipaumbele. Wewe upo katika game ni muda mrefu sana, tangu 97, ni kitambo sana, kama ni mtoto ni mkubwa sasa.
Ndio. Yeah. Sana sana. Okay.
Unajikwamua vipi ili media zikutambue na unaziongeleaje media hizo?
Mimi nachoomba tu kwamba wabadilike pia bana. Pia hawa wanafunzi wanatoka vyuo wanaingia kwenye media, wajaribu kuangalia, wasiangalie sana hela. Wajaribu tu kudeal na mziki mzuri, wacheze. Unajua unavyofanya mziki mzuri pia wewe unakuwa na huyu sister anaingia anapiga ngoma za ukweli tupu. Kwa hiyo unapata heshima. Ndio maana watu wanapata tuzo kutokana na anapiga ngoma tu. Kwanza hivyo nikija naomba hela. Nikija kunaomba hela mimi sitakupenda, na nikienda kuzungumzia watu 10 hata si wenzangu watakuona wewe sio. Kwa hiyo kubwa mimi nachoombea tu kwamba wajaribu kuangalia mziki mzuri ndio wajaribu kuucheza. Sio wajaribu kucheza miziki ambayo haina maana, haina misingi. Hatutafika mahali wa Tanzania. Ndio maana wenzetu juzi Jose kaja kuchukua tuzo huku. Lakini huku si hatuwezi kwenda kuchukua tuzo Uganda zaidi ya msanii mmoja tu AY kila siku ndo anahangaika huyo huyo. Lakini kama sisi tutapewa kipaumbele, hakuna wanamuziki wengi na wanaofanya vizuri kama Tanzania kwenye East Africa. Yaani sisi tunafanya muziki mzuri sana. Mimi jaribu kwenda Kenya, jaribu kwenda South Africa. Sawa kweli tuache tuseme hii sisi hapa East Africa hapa. Sisi tunafanya game nzuri sana Tanzania, lakini hatuonekane. Hataonekana huyo huyo sijui nani kapewa tuzo 7, sijui nani, sijui kafanya hivi, lakini muziki wa kweli bado hujaonekana mpaka sasa hivi.
Una hasira sana. Basi basi basi. Mtazamaji wa Live Entertainment, wa Morning Trumpet Live Entertainment, tupate kidogo video yake ya TDX. Alafu tukirejea tutaendelea na mengine. Tupate video ya jina langu.
Powerhouse of Music. TDX again, yeah. Chizan Brand, Jack Power, you know what I'm saying? Yeah, I say. Naheshimika kama masaa kwenye gero, navua kapero kabla sijazama sero, sijapigwa tero na kamanda pale sero, sipo sawa kwa marapa, sina bero, brother, sasa naheshimika toka shule, sijabadilika, sijakuwa kama yule. Kata K nimeacha mpaka bangi, sasa ni mirungi na katia na konyagi. Madogo wengi wote sasa ni mahepa, baada ya kusikia ngoma wana fili hip hop, wengi wanachana, mimi na fili sana kama tamaduni music naipenda sana. Arusha ndo nyumbani, mawingu na Triple A, kwake Papa King jina langu alipotei. Saluti kwa ma legendary wote ya kipawa Makochali, Chizan Brand, Mantisi Majani na DX TDX jina langu alipotei.
Unforgettable, the one and only expendable.
TDX jina langu alipotei.
Incredible, Killer MC undeniable.
Langu langu alipotei.
Unforgettable, the one and only expendable.
The one and only expendable,
X TDX jina langu alipotei.
Incredible, Killer MC undeniable.
incredible, MC undeniable.
Refrain
Langu alipotei.
Yo,
Unforgettable, the one and only expendable.
Ibra nanuka my visa.
Jina langu alipotei.
Incredible, Killer MC undeniable.
Jina langu alipotei.
Unforgettable, the one and only expendable.
yeah.
Ibra nanuka visa
TDX jina langu alipotei.
Langu alipotee.
Incredible, Killer MC undeniable.
Ibra na wakuza kandamiza na wakimbiza wanaigiza, si vitu vya kuuliza.
Jina langu alipotei.
Ati ya flow ndo kitu inawatatiza, maswali wanayo wanashindwa kujiuliza. Niko strong ataka nimelemea upande mmoja kama mnara wa Pisa. Sitorudi tena nilikuwepo, misio Jesus. Nitazidi kung'ara kwenye mwangaza na giza, na muamini Allah wa nguvu za giza. Kila konono katiza, uliza uliza kuhusu Ibra, nanuka my visa, mindo ish the greatest of all time bro, naheshimika na kila rika, nimemaliza hii art ya flow, industry yenyewe inani oh a lot of dough, nimelimbikiza my flow, niko good to go, ready ku rock my show.
Head to toe, I'm hip hop, hip hop. Tokea kwenye roho, nilikuwa nao tokea na grow. Macho kwenye do, inafikaga point uaga nachukuaga kisoso. Uliza jeshi yangu ya dio, tokea long time ago, sinaga love na ma 50, nimemaliza brefane, brefane.
Langu
Unforgettable, the one and only expendable.
Ibra nanuka maibiza,
langu alipotee,
Incredible, Killer MC undeniable.
Langu alipotee,
Unforgettable, the one and only expendable.
Ibra nanuka ibiza
langu alipotee,
Incredible, Killer MC undeniable.
Langu alipotee,
Unforgettable, the one and only expendable.
TDX, langu alipotee, langu
Incredible, Killer MC undeniable.
Langu alipotee,
Unforgettable, the one and only expendable.
X T X.
Toka kuangalia video hiyo inayoitwa nini, jina langu halipotei. DX, TDX, tumeona pale unapoimba unaenda mahadhi ya Jombi, msanii Jombi.
Yes, TDX. Jombi Chindo.
Una undugu naye au una nini?
Ah, tumekuwa pamoja. Unajua nini? Si game yetu Arusha bana kitu kimoja. Kwanza tuna misingi ile ya ukweli. Sasa kwa ukiangalia Jombi, Stop Rhymes, JCB ndio tumekuwa, unajua sisi kipindi hiyo tumeanzisha Arusha kwa crew kama sita tu. Kwa hiyo tunapigana zile mashindano yani. Leo nachukua Stopper, kesho nachukua mimi, kesho nachukua JCB. Kwa hiyo katika misingi ile, kwa hiyo tukawa tuna msingi mmoja wa kuflow. Na kuflow hizi punch ni Mungu ndo katujalia, labda sio naiga wala nini. Kwa hiyo mimi kama mimi, Chindo kama Chindo, tutabakia kama Jombi, na heshima yake nampa sana ujamaa salute kwa sababu anafanya pia kitu cha ukweli. Big up pia kwa kunikumbusha utalii. Yaani mtu ambaye anafanya muziki fulani mzuri. Yeah. Yaani mimi ni Mungu ndo kanipa hii vocal. Kwa hiyo ndo maana unakuta vina mwanzo kati na mwisho ni kitambo. Ndio maana kuna watoto sasa hivi wanaanzia vina mwanzo kati na mwisho, wamepitia kwa TDX, wamepitia kwa Jombi, wamepitia Arusha. Ndio maana kusikia da mimi bana nachana bana vina nini na nini, lakini wanazima waangalie mama brother tumetoka wapi.
Wewe ni mwanamuziki unaimba hip hop.
Mimi ni mwana hip hop, mwanaharakati, sio mwanamuziki.
Mwana hip hop, okay, mwanaharakati, mwana hip hop. Unamzungumziaje mwanamuziki au mwana hip hop maarufu nchini Marekani Snoop Dogg kujitoa katika hip hop na kujiita Snoop Lion na kuingia katika raga? Na ikiwa nyie kama Watanzania mmechukua mziki wa hip hop kutokea Marekani, unalizungumziaje hili?
Hatujachukua kwa sababu sisi wa Afrika bana, Afrika imeanzia fuvu la kwanza na nasikia ni Ngorongoro kwetu kule Arusha.
Lakini hip hop imeanzia Marekani.
Kule sasa wameenda kuiboresha. Lakini hip hop ndio zile tradition wa Masai nini wanatoka.
Sio tradition ya Tanzania.
Sio ya kwetu.
Ni ya Wamarekani.
Kwani ma Black America wametoka mpaka kawa Marekani, ma Black ni wanatoka.
Lakini ni ya Wamarekani. Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana na hiyo. Lakini una
Unazungumziaje Snoop Dogg kubadili jina kuwa Snoop Lion na kuacha mziki wa hip hop na kuingia katika raga?
muziki bana kweli sasa unajua hip hop inakufa, afa anataka kuanza kuua wenyewe kule Marekani. Mimi nakubaliana na wewe, lakini sipendi kuangalia Snoop anabadilisha watu. Sasa hivi kuna rap wanafanya wana triumph zile wana flow, yani crank. Si ndio? Sasa wale ndio wanakuja kuharibu muziki na wana force kwa nguvu, ndio mafree mao wenyewe wanataka kutuharibia sisi, yani muziki wetu huu ambao tunapenda sisi ubadilike.
Unadhani una mpango na wewe kuchange style unaofanya ya hip hop kuingia kwenye mziki wa aina nyingine?
Nita change beat, lakini style yangu itakuwa ni hii hii.
Beat style yako ni hii hii.
Hii na nitakaa kwenye key.
Sijakuelewa hapo.
Naomba nikwambie, mimi sina rap.
Aha.
Ina maana huwezi nipigia bolingo nikaanza kuimba beat ya bolingo nikaanza kubadilika nianze kuimba kama bolingo. Mimi nipigie beat yoyote mimi nita flow.
Kwa hiyo hata ile za Kisambaa unaweza ukaflow, za Kizaramo utaflow.
Na beat yoyote, lakini iwe inaenda, kuna misingi, siwezi fanyaje, kuna misingi yetu pia.
Mtazamaji wa Morning Trumpet Live Entertainment, umeweza kumsikia TDX anakuambia anaweza hata akapigiwa msondo ule au mchiriku, lakini akapiga hip hop akachana kama kawaida. Tukimalizia kabisa, TDX, unawaambiaje wa mashabiki zako kwa ujumla?
Mimi ndio niko pale pale kwamba waangalie muziki mzuri ni upi. Na washabiki wengi wajaribu wasipige tu kura au wasiangalie muziki gani kwa. Unajua washabiki wengi hawajui muziki, wanataka tu kusikia da hii muziki hii bana, sasa huyu jamaa katoa muziki mzuri wa katika katika kila siku katika katika, lakini kuna watu wanafanya muziki mizuri ambaye inawafundisha jamii bana. Hata mzee akikaa chini asikilize. Kwa hiyo jaribuni kutuelewa sisi wa hip hop ni nini tunafanya, ili washabiki wangu pia au washabiki wetu wa watu wa hip hop watoe support kwetu sisi, na sisi tu ni fundisho pia. Kama ni mzee mtoto, jaribu nyumbani kwako sikiliza pia hip hop siku moja moja, itakufundisha wewe na familia yako nzima. Sasa hivi uzuri kuna makru mengi afa naimba ujumbe sana. Kama juzi Weusi wamefanya vizuri, Fid Q, Kuna yani watu wazuri wanafanya vizuri, lakini kwa nini usidili na mtu kama wewe kila siku unataka usikilize tu, afu tuna change beat zile zile kila siku, sisi tunaiga South Africa, tunaiga wapi? Tujaribu pia kutuiga nyumbani bana. Mifano inaonekana kabisa, kama juzi watu wamevaa tradition kina Joe, si ndio? Na wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niko pale pale kwamba tujaribu kudili na mziki mzuri. Sawa, familia yangu, watoto wangu tunajaribu. Ndio maana kwangu mimi ukija utasikiliza hip hop tu, kwa sababu kuna misingi na hip hop sio mimi nasikiliza za Ulaya, za hapa na nyumbani, ili niboreshe. Na mimi nakubali artist wote. Kwa hiyo wajaribu tu kudili na mimi. Wadili hiyo nilivyosema kwamba hip hop ni maisha.
Umewaambia wadili na wewe, kuna wasanii mbalimbali wana makundi yao, wanaweza kusambaza kazi zao. Unawaambia watakupataje? Kazi zako watazipata wapi?
Mimi na blog bana, TDX 1X. 1X ya blog yangu ya kuongea nini nini. Yeah, .com ya.
tdxwangex.blogspot.com. Basi unaweza ukampata huko tdxwangex.blogspot.com. Mimi natumai hatuna la ziada. Nipende kukushukuru sana, asante sana.
Asante sana asante pia.
Tutakuwepo kipindi kingine vinavyofuata.
Jinsi chini ya kali, sura kwa kioo na mfuko na wana do. Njoo kwa mjanja, njoo drop to the twice. Na hisi umeganda niko ng'oe kwenye ice.
Girl, una tabia ile nataka, hakuna matata, kikupata sitofeli. Epuka hao vibopa bala, wasilete sana. Njoo kwa mjanja, hutopata shida tena everyday. Stay like an angel Karine. Epuka hao vibopa bala, wasilete sana. Njoo kwa mjanja.
Yo, golden mine kwako nimepiga sign. Tatu kwa kifua kama shani ya twine. Njoo nikupe kodi, dresi za kijanja, sogea nikupe body, sexy la kijanja. Siri tu siri unakalisha kila brandi. Hapa sio siri kwa mjanja utapetendi. Asiri diva njoo juu ya red carpet. Nikupe ujanja univae kama jacket. Hawa wauza sura zao ni sanaa, wasanii balaa watakuchangia kama mhudumu wa baa, watakusakama kila kona ya mtaa. Plama utabeba za mabosi kila saa. Njoo kwangu mimi nikufundishe madili, nikuchimbishe madini, ulilambishe maini.